Nimepoteza furaha, amani sina tena.
Ah, eneo na masiala mengi kweli.
Kweli mke wangu. Yaani, hapa natamani muda wote nilale, yaani maana kila nikilala nasikia usingizi.
Sawa.
Au tu ndani tu nikalale hapa mpaka asubuhi.
Wewe. Kwanza hapa nyumbani tayari wameshaanza kunitafuta. Inabidi niondoke niwaache.
Jamani, unaniacha na huzuni mpenzi wangu.
Hamna bana, nitakupigia simu.
Nipigia unipe na shemeji yangu niongee naye, sawa?
Usijali.
Sema utaniacha nimekonda. Cheki hadi umesema kuondoka tu nimekonda ghafla.
Wewe hata kunitania humu yote, hebu cheki mkono. Na kazi.
Leo ni tundu. Tundu wewe.
Ai, ni naye bana. Ai.
Mmoja anafanana na mama, mmoja anafanana na bibi, mmoja anafanana na baba.
Sijazalia huko bana. Nataka tuzae watoto au wawili.
Wawili hamna hawa.
Haya.
Unajua nikwambie, si unataka bongo? Fanyia kitu hivi? Au hivi?
Viwili.
Au hivi?
Kimoja.
Mchumba.
Hapo tu. Yaani hapa nimekaa tu na kusikiliza wewe.
Yaani nakupenda sana. Mimi ndoto zangu natamani siku moja uwe mke wangu halali. Siku moja tuko wote tumekaa kama hivi. Unajua ni mwanamke mzuri sana, mrembo sana, mwanamke unavutia.
Eh, bana yanatosha. Maana ukianza kuyajaza hapa yatajaa.
Acha mimi, shika moyo, shika moyo. Unasikia moyo unahitaji.
Yaani hivi hizi dredi.
Hizo
Nazipenda kweli.
Hizo sitozitoa, nitakuwa kama Malebo.
Naomba mimi niondoke. Kwa hiyo.
Sasa mimi nirudi ndani, nifike salama. Sawa. Aisee mwanangu, nimekutana na kitu. Aisee, ni kitu. Mtoto kipotado.
Yeah.
Yeah. Unasikia? Yeah. Ah, mna yule mtoto ni mzuri, tuache masiara. Mwanangu, acha mapenzi, acha iko mapenzi.
Hivi wewe mapenzi yanakuongezea nini?
Sikia hivi. Sikia, yaani huyo atakalia hayo hayo tu.
Sikilizeni niambie kitu wadogo zangu. Ukiendekeza mapenzi utakosa vitu vya muhimu kabisa katika maisha yako. Mapenzi yapo tu. Tulizaliwa tunayakuta, tutayaacha. Hebu tupambane kwanza na maisha. Pambana na maisha haya, mengine yapo.
Sawa baba mchungaji. We kama hujakalia mapenzi haya, we hauna mapenzi, una nyumba ngapi? Wewe ana nyumba ngapi huyu?
Wewe unajua nini huyu?
Usikie hivi. Ah. Ah, mimi mapenzi kwangu ndio kila kitu na mimi ndio nishazoea. Au vipi mwanangu?
Hivi wewe mapenzi yanakuongezea nini?
Wewe gongo inakuongezea nini? Kama mtaki ona acheni, mimi ni acheni, mimi hapo ndo nishazoea tayari. Sitaki habari za maneno wala nini.
Sikilizeni ndugu zangu niwaambie. Mapenzi tumezoea.
Lakini pia tutayaacha.
Wewe unaenda wapi?
Nikusafiria yule pale mwanangu.
Yule ni mteja wangu.
Ona. Mteja wako wewe. Mwanangu peleka garage mwanangu.
Tulia, tulia, tulia basi.
Pika yenyewe mbovu.
Eti kaka samani, kwenye kasenta fulani hapo ukishuka hivi, sikuna kasenta hivi kama kuna kakona kanaingia sokoni. Bei gani?
Pale. Ah, pale senta pale. Utanipa tu 2500.
Mimi na 2000.
Ah. Mafuta yamepanda bei, ongeza hiyo 500 basi.
Sawa kaka, lakini mimi na 2000.
2000 hiyo?
Eh.
Okay, kaa tu twende. Ila mafuta yamepanda. Ah, kaa.
Ona sasa napiga kika taiwaki.
Kaka kwani vipi?
Subiri dadangu, tunaenda sasa, tunajua tena hivi vyombo vyote.
Nakuelewa kaka, kuna sehemu nawahi.
Wachane naye basi.
Ngoja nikamtemeshe mwanangu. Sana mimi. Sogea na wewe huko. Utajua. Oya mwanangu, hii gharama yako tumesha hii. Mwanangu, angalia. Peleka garage.
Aise, pole sana ndugu yangu.
Pole sana ya wapi mwanangu? Pole sana kweli yule jamani wa kunyang'anya abiria.
Ila ni kweli pikipiki ni mbovu.
Hata kama ni mbovu si angenipa yake nikampelekea abiria wangu.
Okay sawa, ila peleka kwa fundi sasa.
Kwa hiyo nipeleke kwa fundi ni kwa unanifundisha kupeleka kwa fundi au kwani sijui wajibu wao? Ah, mimi. Cheni mazoea na mimi.
Ila soli kidogo wewe.
Aseu nini? Acha kunizoea bana. Soli ya kiatu au?
Katika maisha yangu sikutegemea kama atatokea mwanaume kama wewe. Mwanaume mzuri, handsome, mwanaume mwenye body lake kama la kwako. Eh? Nakupenda sana mpenzi wangu.
Wewe.
Na sidhani kama kutakuwa na mtu ambaye atanitoa kwako. Yaani nishafika hapa. Meli imeshang'ang'ana. Asante. Alafu wewe, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi katika maisha yangu sitaweza kukuacha wala sitokutenga kamwe.
Yaani mbovu kuanzia hii nani? Injini mbovu, breki mbovu, steering hizi mbili mbovu. Mbovu. Yaani kila kitu ni kibovu.
Sawa mwanangu, wewe rudishia tu hivyo hivyo. Wewe kaza kaza tu hapo.
Yaani nimefungua hapa ya mbele nirudishe. Hapo sikia hizi. Nakudai hela yangu, sawa? Siwezi nikarudisha hivi vifaa hapo ni hapo siwezi kufungua vifaa hapo nirudishe vifaa kudai. Sikiliza.
Mwanangu, tangu huyu beka anazingua. Unajua huyu beka anazingua huyu.
Mwanangu, sasa hivi sina hela yani mwanangu. Yani sijui nikwambie, yani sina hela. Bosi mwenyewe muda wote anakuja kuchukua hela jamangu. Sasa hivi sina maisha. Haya ni msela. Wewe rudisha tu hivyo hivyo jamangu, mimi nitaenda.
Isa, tuheshimiane, sawa? Na kudai 20,000 Isa. Kumbuka kuna siku ulikuja kabisa hapo ukasema kwamba nikuwekee vifaa utanilipe hela yangu. Hapo mpaka leo unanizungumzia.
Sawa, hiyo Jumatatu hapo napokea, nachukua mkataba kitu kipya nitakuletea hela yako mwanangu. Ndio tuanze kutukanana hivyo.
Kitu kipya wapi wewe? Kila siku ni kalenda tu Isa.
Hivi Isa, nimekupatia hivi pikipiki ikiwa mpya kabisa hii. Mpaka inaisha sijaona faida yake. Mbuzi mkubwa ni pikipiki yangu ilikuwa ni nzuri. Alafu kila siku uleti pesa. Pesa yangu iko wapi? Wiki ya tatu leo hujaleta pesa. Unamaanisha nini?
Bosi, hali ni mbaya. Sasa hivi hali ni mbaya. Yaani tunavyozunguka na pikipiki, yaani abiria afu na mafuta yenyewe yamepanda bei.
Hali ambayo ulikuja kuomba mkataba wa nini na kuhusu ile pikipiki? Si ungeacha basi, ungenirudishia nikajua baba mmoja nayo yangu nimekaa nayo nyumbani.
Lakini mkataba unakaribia kuisha, si bado mwezi mmoja tu na nusu bosi.
Nisikilize kwa makini Isa. Hii pikipiki yangu mimi naondoka nayo. Siwezi kuachia pikipiki yangu. Inazidi kila siku kwa fundi, kila siku kwa fundi. Gharama naingia mimi. Wewe utalipana na wewe.
Oh, sasa
Sawa.
Tuheshimiane sawa.
Tuheshimiane.
Oya, vipi wewe? Mbona unaleta hizi nyingi?
Oa mwanangu, mwacheni.
Kwani unapochukua pikipiki sisi tunalipwaje hapa?
Mwanangu, mwacheni achukue mali yake.
Mwanangu, sasa tunalipwaje sisi?
Mwacheni achukue mali yake. Mimi nitawalipa hiyo hela, mwache achukue mali yake.
Isa, nataka hela yangu. Leo ni siku ya ngapi hujanilipa hela yangu? Naitaka. Yaani leo sikuelewi, naitaka.
Michael. Na huu mwaka wangu. Nimekuambia hela yako nitakupa. Tatizo unaongeaga sana. Sasa unaongea unafaidisha nani sasa? Hapa ndo nilidia chakula.
Ulikuja kula pale chakula, alafu sasa hivi unavunga umesahau eti. Nachotaka sasa hivi, nataka hela yangu. Sendaki kuogota kule nanili, sawa? Nataka hela.
Sasa unanishikia kiuno, unataka kunipiga au unataka kunifanyeje?
Ala baba, sipigi kelele, sawa?
Ah.
Mimi nachotaka, nataka hela yangu ya chakula. Unataka nikafukuzwe kazi huko au unataka kunirudishe nyumbani eti?
Tatizo unaongea sana.
Naomba uvue hizi ndala. Hizi nasema nazo mimi.
Mwanangu, unaonekana una matatizo kabisa. Hadi kwenye misosi pikipiki yenyewe.
Toeni kierere. Ah.
Ah, mwanangu unazingua mwanangu.
Toka hapa.
Isa sikia. Isa sikia. Ukimpa huyu dada hela yake, na mimi uhakikishe umenipa hela yangu. Hapa town hatujaja kuuza sura, sawa? Usienda pauka na oil ukazania hapa hii kazi ni ya macheko macheko, sawa Isa?
Sio kulipa hela yangu utachukua ndala zangu. Muone.
Isa! Isa! Isa, mama wangu mgonjwa, nimekuja naye mpaka hapo gengeni nimemwacha. Sina hela yoyote, sina hela hata ya bodaboda kumpeleka hospitali. Nisaidie basi tumpeleke.
Kwani mama yuko wapi?
Mama yupo pale kwa Mangi nimemwacha.
Okay, umesikia? Mimi naingia ndani mara moja. Wewe tangulia, sawa? Natoka hapa nakuja kijiweni pale na kuchukulia usafiri, sawa?
Haya basi usichelewe, nakuomba lakini.
Nisubirie tu. Kweli mama, wewe nisubirie nakuja sasa hivi, sawa?
Ah, usichelewe.
Sasa hivi hapo. Si hapo hapo?
Eh.
Haya, nakuja. Naomba unisamehe Skola. Mimi mwenyewe sikutegemea iwe hivyo. Mimi mwenyewe sikuamua iwe hivyo. Ni hali tu niliyokuwa nayo Skola. Nisamehe mpenzi wangu. Hiyo imejitokeza, haitojitokeza tena. Takupambania. Tambua wewe ndo chaguo langu. Tambua wewe ndo furaha yangu. Leo hii ukininunia mimi nitaishije? Naomba unisamehe Skola wangu. Samehe. Samehe Skola, sitarudia. Yameshajitokeza, sitarudia.
Sasa kama ulikuwa unajua hauna kila kitu, kwa nini usingeniambia pale nikafanya jingine la kunisaidia? Ukaamua tu ukae kimya ili ujue nini, yani ukaamua tu nikomeshe, si ndio? Yaani mimi ninasubiria pale gengeni, nimekuwa kama kituko, nasubiria mtu anakuja kunisaidia, umekaa tu kweli?
Naomba unisamehe Skola wangu. Samehe. Samehe Skola, sitarudia. Yameshajitokeza, sitarudia. Sawa.
Unaniahidi kwamba utarudia?
Kweli mama yangu, sitarudia kabisa. Yaani
Lakini mimi kwa kweli sikupenda. Yaani Isa, usirudie tafadhali, nakuomba.
kweli umenisamehe. Umenisamehe.
Kidogo.
Samehe mama yangu. Sawa.
Ila usirudie.
Kweli. Siwezi kurudia. Yaani
Kitu kimoja tu muhimu ambacho nataka kujua kutoka kwako. Kimoja tu. Ni jambo gani muhimu lililokuvuta kwangu?
Unajua nini? Wewe ni mwanaume mzuri sana.
Wow.
Alafu umenisaidia mambo mengi. Umenisaidia kumtibia mama yangu. Yaani kiasi fulani, yani wewe ni mtu muhimu kwenye maisha yangu. So nimekupenda.
Nimesaidia.
Nimekupenda tu jinsi ulivyo, jinsi unavyokea watu, yani wewe ni mcheshi kwa kila mtu.
Okay, tuachane na hayo. Ni huruka yangu na ni tabia yangu kusaidia. Sasa lakini nikwambie kitu kimoja. Nimekuchagua, umenikubalia, tuishi maisha ya furaha na ya amani, si ndio?
Amen.
Kuanzia leo utakuwa mke wangu halali. Sasa hivi ninavyozungumza, naomba nikwambie kuwa nitakupenda, nitakuheshimu, nitakujali, nitakuthamini. Sawa? Kama mke wangu halali.
Amen.
Sawa? Sasa kitu kingine cha mwisho kabisa, nitaipenda familia yako, nitamjali mama yako, lakini pia nitamfanya kuwa mama bora katika maisha yetu yote.
Mimi sijakuelewa, yani sijakuelewa, hebu nieleweshe vizuri, sijakuelewa mpaka sasa hivi unavyoniambia. Yaani unanivuruga akili yangu.
Sasa kumbe hujaelewa nini? Eh? Ina maana vyote nilivyokuwa naongea hapo ulikuwa unaona mimi ninaongea ngonjera au nilikuwa nasoma risala?
Hivi naomba nikuulize swali. Toka nimekuwa na mahusiano na wewe, nishawahi kufanyia kitu gani kibaya?
Sema kweli?
Sitaki unielezee.
Hakuna.
Kwa hiyo umeamua kunitesa mimi au umeniacha mimi niteseke kwa sababu ni mtoto wa maskini, si ndio?
Isa, tayari unafahamu kwamba wewe ni maskini. Mimi nikihitaji msaada nakupa wakati mgumu wewe kunisaidia. Sasa ni bora nikuache niende kwa watu ambao wanaweza wakanisaidia muda wowote ambao nitahitaji msaada.
Hongera. Hongera Skola.
Au tatizo misina, yani misina, kachotaka ni mimina, nimechacha nimechina, kimuona mwambieni bado nampenda, bado nampenda, bado nampenda, bado nampenda. Nilijifanya maharufu, penzi sherehe kwa madufu, ona kakivunja kibubu, minateketea, sauti yake ya kasuku, yanijia huku na huku, nikizivuta kumbukumbu, zinanirudia, nalikumbuka
Hivi wewe msela, unanijua vizuri kweli? Achana na demu wangu mwanangu. Naomba tuheshimiane. Nitakuja nikufanye kitu kibaya mwanangu. Una dharau.
Hata yamenifika shingoni, arudi japo nipone ugua au tatizo misina, yani misina, kachotaka ni mimina.
Baba, nashukuru sana kwa kunitibisha.
Amina.
Yaani usingekuwa wewe sijui ingekuwaje.
Wetu sisi binadamu kufarijiana na kusaidizana.
Amina baba.
Madam Mungu ametupa uhai na ametupa riziki kidogo, lazima tuangalie namna ya kusaidizana.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Alafu baba, kuna kitu aliniambia mwenzio. Skola.
Kitu gani?
Aliniambia mnataka kuoana.
Ah. Akako kaongo aka. Ya, mama ni kweli. Mwambia kwa sababu umri wangu sasa umefikia hatua ya mimi kuwa na familia. Lakini sio familia tu. Muhimu niwe na familia bora. Ukiangalia hekima, busara na utulivu alionao Skola ni kwa sababu ya malezi yako mazuri. Kwa naamini kwamba nimepata familia bora.
Bora.
Ya, nilimwambia hilo. Lakini mama, sio hilo tu. Nilimwambia pia kuhusu na nyumba yetu na ile eneo. Nikamwambia kwamba tunatakiwa tutoke hapa. Hapo tutaangalia kama ni kuuza au tuje tujenge mjengo mwingine mkubwa, lakini muhimu tutoke hapa twende sehemu ambako mimi nitawapeleka.
Tunaishi maisha mengine, na sio kama nadharau, lakini hapana, kile ambacho Mungu ametujalia kidogo, basi tukaishi kulingana na hadhi tulionayo.
Sasa mimi baba, kuna la kuongea tena hapo?
Jamani.
Yaani mimi, yani wewe ni mwanangu, amua utakachotaka wewe mwenyewe.
Eti
Nimekuachia.
Amina mama.
Kwa sababu nina binti tu mmoja, wewe umekuwa wa pili. Kwa hiyo ni mkubwa, yeye ni mdogo.
Wow.
Yaani utakachoamua utafanya.
Sawa. Kuna sehemu nataka niondoke na Skola.
Ndio.
Namwombea hatorudi leo nyumbani. Tutaenda, lakini jiandae. Jiandae kwa maana kesho tutakapokuja basi tutaangalia vitu ambavyo ni rahisi kubeba vya kuondoka navyo, lakini vitu vingi mtavikuta kule kule. Nataka tuame mara moja.
Mbona ghafla? Ungeniacha hata mwezi mmoja nikalipalipa na vimadeni, si unajua baba.
Piga hesabu ya madeni yote ambayo unadaiwa. Sawa? Yote ambayo unadaiwa. Alafu kesho nitakapokuja utanipa, nitakupa pesa, utalipa madeni yote, alafu tunaondoka.
Asante baba.
Sawa eh?
Haya baba, asante.
Sawa mama, turuhusu tuondoke.
Mimi sina cha kuongea tena jamani. Wow. Usisahau zawadi yako. Skola.
Ah, nitakuletea.
Haya baba.
Haya mama, bye.
Haya mama Kelly. Haya, kwa heri.
Kawaida mpaka jana kabisa nimekualika katika shughuli yangu lakini kutokea. Vipi?
Unajua maisha yanabadilika eh? Maisha yanabadilika. Yaani kila kunapokucha tunaenda lesi sana. Binadamu tunaenda lesi sana sababu maisha yenyewe yashakuwa mafupi. Leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo ukiniona sipo ofisini au sitokei tokei, basi ujue kuna mitikasi mingine ambayo inakuwa inaniweka busy.
Hiyo ni kweli rafiki yangu, au ndio tayari ushatarajia kuoa tena? Ufanye hivyo bwana, umri unakwenda, si unajua?
Umeanza mambo yako. Yaani hakuna siku ambayo mimi nimekutana na wewe alafu usinigusie swala la uchumba la kuoa. Lakini sio mbaya sababu unanitakia mema, si ndio?
Ila nakwambiaje, kwa sababu wewe mke wako ulimwacha. Na kijijini uende kumwangalia. Inakuwaje?
Ushaanza mambo yako.
Poa, ngoja nikuache. Twende basi au
Sasa yule tuachane naye. Ila mimi kuna mwanamke nimempata.
mwingine.
Sikiliza basi, ngoja kwanza. Kuna mwanamke mimi nimempata.
Aha.
Kitoto kidogodogo hivi. Kizuri shehe. Alishakiweka mjengoni.
Tayari. Wewe noma.
Sasa fanya hivi. Kwa vile tushatoka ofisini, hebu tupite nyumbani. Ufahamu, alafu nitakutoa na gari.
Haina shida, twende. Poa.
Nilijifanya maarufu, penzi sherehe kwa madufu, ona kakivunja kibubu. Minateketea, sauti yake ya kasuku, yanijia.
Mashikamoo.
Kijana, huna hata aibu. Ukanikimbia hospitalini. Na huko ukifika hapo unadai hivi unampenda mwanangu. Kweli ulikuwa unampenda wewe? Au ulikuwa unamchezea?
Mamangu, sio kwamba nimeshindwa kulipia. Nilienda kutafuta hela ili mamangu nipelekee utibiwe.
Uje unitibu. Sasa sikiliza. Mguu uliokuleta leo hapa kwangu ndio mguu wa kukutoa hapa, na iwe mwanzo na mwisho. Kuna mtu aliyekuja kunilipia gharama zote, watoto wanaojielewa, kijana mzuri, kijana mtanashati. Unasikia? Wewe baki na bodaboda yako. Bodaboda kwanza ya mkopo. Na ulisema unampenda mwanangu. Kumtunza umeshindwa kumtunza mimi mama yake. Yeye utamtunza? Halafu unajijua. Umetoa, umetanguliza mahali mwaka mzima. Nusu mpaka wa leo. Yule kashatoa mahali. Nimeshaanza mimi mama.
Asa mama, na mali yangu inakuwaje sasa?
Kwa hiyo ulikuleta hapa kutunziwa? Na kuuliza ulileta hapa kutunziwa? Unaweza ukaondoka. Halafu unavyokuona hivi, huu mjengo kuna siku utakuta kuna gorofa. Na hicho kibanda chako tunaweza tukakiunganisha na wewe tukaenda muda wote tunaweza tukaondoka. Sawa, unaweza ukaondoka. Ondoka bwana.
Sina tena masikini penzi langu, kazima nyota ya jaa, kanimwaga kanitema, naishi kwa kutapatapa, anajifanya oni chanzo yeye ananizingua na karibia kudata, yamenifika shingoni, arudi japo nipone ugua au tatizo misina, yani misina kachotaka ni mimina, nimechacha nimechina, kimuona mwambieni bado nampenda, bado nampenda, bado nampenda, bado nampenda. Nilijifanya maharufu, penzi sherehe kwa madufu, ona kakivunja kibubu, ah, minateketea. Sauti yake ya kasuku yanijia huku na huku, nikizivuta kumbukumbu, ah, zinanirudia. Nalikumbuka tu jina, ameumiza mutima, akaling'oa na shina. Ho jamani, naishi kwa kutapatapa, anajifanya oni chanzo yeye ananizingua na karibia kudata, yamenifika shingoni, arudi japo nipone ugua au tatizo misina, yani misina kachota.
Ila nachokuomba, chukua hiyo hela ukaiwekeze kwenye biashara rafiki yangu. Siku zote wanawake wapo.
Hivyo jamaa, unajua mimi naumia kiasi gani?
Ngoja nikwambie, siku zote wanawake wapo.
Nisikilize wewe, mimi yule mwanamke nampenda kutoka moyoni, afu nachukulia kawaida. Kwa nampenda sana huyo mwanamke.
Sawa sawa, ila haukijua kwamba siku zote wanawake wapo. Na tena nikwambie, kwa rafiki yangu, nachokuomba tafadhali, chukua hiyo hela ukaiwekeze kwenye biashara, alafu ndani ya mwaka mmoja au miwili mitatu utakuja kuona matokeo.
Moyo wangu umepoteza furaha, amani sina tena, sina tena. Masikini penzi langu, kazima nyota ya jaa, kanimwaga kanitema, naishi kwa kutapatapa, anajifanya oni chanzo yeye ananizingua na karibia kudata, yamenifika shingoni, arudi japo nipone.
Umefuata nini?
Tambua nakupenda, ndio maana nimekuja. Sikiliza Skola, mimi mtoto wa maskini. Nimeamua niende nikauze shamba ili nirejeshe furaha yangu. Amini kwamba wewe ndio furaha yangu mimi. Nataka turudi kama zamani, nimrudishie mme wako tu mahali yake.
Ndio sababu ile kutoka huku nyumbani kwenu mpaka hapa.
Tambua nakupenda sana.
Usikize nikwambie. Sitaki uniharibie ndoa yangu, sawa? Naomba uondoke. Umejikosea sana.
Unajua
Hiyo wewe ulienda kuuza huko shamba, kafanya mambo mengine, sio kurudisha kwa mume wangu, sawa? Nampenda mume wangu ndio maana niko naye, sawa?
lakini Skola, najua hiyo sio akili yako wewe. Nakupenda sana. Nakuthamini, ndio maana nimeamua nikauze shamba langu. Acha kunifanyia hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio.
Isa, naomba uondoke. Naipenda ndoa yangu sana tu. Naomba uondoke, niachie ndoa yangu tafadhali.
Lakini kumbuka tulikotoka.
Nataka niharibie ndoa yangu, eh? Ndio furahie.
Okay, mimi basi naomba niongee tu na mwanaume mwenzangu.
Wewe tafadhali naomba uondoke.
Lakini tambua ni mwanaume mwenzangu, anaweza akanielewa.
Kama kweli.
Naomba niongee naye.
Skola.
Ananizingua na karibia kudata.
Skola.
Abe.
Mruhusu aingie. Nakusikiliza.
Habari yako bro?
Endelea.
Okay, samahani, nimekuja nimekuletea hela zako na gharama zako ulizotumia. Samahani kwa usumbufu, naomba nikukabidhi ili mimi nimchukue mke wangu.
Kingine?
Kingine, nampenda sana mke wangu, ndio maana nimeenda kuhangaika mpaka nimeuza kiwanja ili nimchukue.
Sikiza ngombe. Kwenye maisha imeandikwa mwenye nacho ataongezewa, na asiye nacho atakosa kabisa. Sasa alafu wewe ni kapuku kama makapuku wengine, si unaelewa? Kwa hiyo nakupa tu tahadhari, alafu mpaka kukuruhusu kuingia ndani ya geti langu nimekuheshimu brother. I'm very sorry. Chukua mbaliga zako zigeuze ulikotokea.
Blaza, lakini jua mwanamke nampenda sana kuliko kitu chochote. Alafu kwenye ulimwengu usije kumdharau mtu.
Sikiza nikwambie, usilete ngonjera kwenye nyumba yangu. Hapa ni kwangu.
Sawa blaza, najua ni kwako.
Nisikilize.
Isa, siondoke, mbona unang'ang'ania eh?
Stop with Skola. Nazungumza naye mimi, umeshindwa kuongea naye nje kule. Hapa ni kwangu. Sasa nakupa nafasi ya mwisho. Go. Sijui umenielewa?
Okay blaza, mimi nitatoka kwenye nyumba yako. Ila tambua hii ni dunia.
Isa, please ondoka.
Naomba utoke.
Yaliyonikuta mimi yatakukuta.
Stop it!
Isa, please ondoka.
Nenda bana. Leta vinywele vichafu vichafu hapa.
Alafu sura ruhusu watu wajinga wajinga wanaingia kwenye nyumba yangu mimi, Skola.
Samahani mama.
Funga geti, ingia ndani.
Yaani mama, ukiongea hivi mimi nasikia raha. Yaani nahisi kama vile sijui. Yaani gani?
Nimegaragara mno kwenye vumbi jamani. Sasa hivi nakalia kigae. Raha iliyoje kuzaa huku mie. Yaani acha kabisa, sasa hivi mimi nakaa kwenye kigae kidagaa.
Wow! Na nikasema tukae kwenye mavumbi, tunang'aa kama nyumba.
Namshukuru sana mkulima wangu jamani, Mungu Baba mlinde mkulima wangu.
Lazima mlinde kwa hali hii.
Aendelee na moyo huu jamani. Nilikuwa sitegemei mimi nitalala kwenye nyumba kama hii, lakini sasa hivi na mimi naitwa mama mkwe kwa fulani.
Yaani mama weji nafasi hapa ndo nyumbani. Kule hatuishi tena mavumbini.
Jamani, na watu na nguo za kufua. Naomba urudi tu.
Alafu mnaingia bila hata hodi. Nyie nao vipi? Hamjafunzwa kwenu?
Hebu kafunge mlango.
Sisi hatuhitaji msaada. Mnajua mnaongea na nani?
Yaani hatuna shida ya kukufahamu wewe tunaongea na nani. Ngoja kwanza nisimame. Ndio utajua mimi ni mwenye nyumba au mpangaji.
Asante sana. Bora mimi naozunguka na wajukuu zangu kuliko wewe unaokaa kwa msaada. Unajua unakaa kwa nani yako hapa?
Sasa tutaki kulijua hilo. Sawa?
Una maana gani kwanza?
Unamuuliza ya nini?
Tumuuliza kwa sababu anaongea kuhusu nyumba na nyumba sisi ndio wenye nyumba.
Sasa njia iliyokuleta ni ile pale, unaweza kuondoka. Sawa?
Na kweli asiyolijua linasumbua. Wewe kama mbwa au takataka fulani utakaotoka, kama kinatoka yani kama kinatoka kiupepo fulani ndani ya nyumba yangu.
Wewe mwenyewe mwanga eh?
Unamjua mama nyumba?
Wewe ni mchawi?
Hatutaki kujua ni mwaka gani na hatukutambui na michacha yako imekujaa miguuni na mitoto kama unaenda kuomba msaada kwenye mashirika. Mama, hapa hakuna msaada. Hakuna cha nini. Mibibi mingine sasa hivi wewe ungekuwa na wajukuu nyumbani, lakini unaandamana kwenye mijumba ya ukiona geti unaingia. Ndio kazi zenu mabibi nyewe, mabibi mnaweza kuwa ni waanga. Sasa hapa hakuna cha wanga wa cha nini. Hapa ndio umefika. Tutakukuta hapa asubuhi. Tumesema hivi. Ungekuwa nyumbani na wajukuu. Sasa unabeba machacha machacha yako na mitoto yako unaanza kuombaomba. Hapo tunajuaga wewe unaonekana umetoka kijijini. Watu wa kijijini wengi wanafukuzaga wanga. Wanafikiria mjini. Sasa tumesema hivi. Njia ile pale iliyokuingiza humu ndani.
Sasa endelea kuongea. Ulipokuwa unaongea na uongo uongo, endelea kuongea. Ongea ulichokuwa unaongea. Kusema sisi ni wafua nguo, tuna machacha, si uyaongee.
Skola. Ni adabu gani?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini?
Sielewi.
Hivi anawezaje mgeni kufika tu kaingia mnaanza kumtupia maneno machafu?
Lakini yeye ndo kaanza.
Kwa hiyo kama kaanza?
Sasa mimi ningemjibu nini kama kaanza na matusi?
Okay, wewe unajua yule ni nani?
Sijui.
Hussein, haya ndio yanasababisha utusahau. Umsahau mkeo na mtoto wako. Pia na mimi mamako na watoto wangu utusahau, si ndio? Kama hizi takataka ulileta ni walinzi. Kuanzia leo watoke humu ndani ya nyumba yangu. Na kama ulileta tu humu ndani, watoke, sitaki kuwaona. Hii ni nyumba yangu.
Sawa mama. Tutaongea ndani. Naomba mamangu, tutaongea ndani. Skola, wewe ndio umesababisha haya. Unaona kinachokuja kutokea?
Lakini mimi sikujua chochote.
Hivi binadamu ndivyo mlivyo eh? Kumbe mkifadhiliwa ndivyo mlivyo eh? Yaani mimi kuwachukua wewe na mama yako kuja kuwahifadhi hapa imekuwa kesi. Imekuwa shida.
Kutuhifadhi. Umetuhifadhi?
Kutuhifadhi?
Hivi upo serious unaongea yani
Mkulima, tunatoka tunaenda wapi? Hebu kumbuka siku nakuja kutuchukua pale nyumbani. Kwa hiyo ulikuja kwa hiyo ulikuwa unanitaka. Unaniangalia akili yangu au uliniona mimi kama nani kwanza? Kuja ambapo ukauza kiwanja changu ukasema mama twende ukaishi pale. Leo unanifukuza. Kama haunirudishi kiwanja changu na kijumba changu sibanduki hapa baba.
Humu ndani mlikuwa mnakula chakula msichojua kinakotoka, si ndio? Humu ndani mlikuwa mnajisaidia kwenye choo msichojua gharama yake, si ndio? Humu ndani mlikuwa mnafanya mnachotaka. Ulikuwa unajua zile pesa zinatoka wapi?
Kwa hiyo uliuza kiwanja changu kwa sababu uje uniweke hapa tutumie hela zangu. Kwa hiyo maisha sasa tunaondoka.
Umesahau kama nimewatibia hospitali? Umesahau? Mama, karibuni ndani.
Huse.
Nini?
Mbona sikuelewi?
Skola nimemaliza.
Mbona unanifanyia hivi?
Sitaki kusikia chochote. Nimemaliza. Mbebe mama yako, chukua kichwa chako nje.
Mwanangu nakuomba sasa tukitoka tutaenda wapi?
Njoo tuende ndani. Twende ndani.
Nakuomba.
Ndani ndani.
Mlizaliwa na wauliza, mlizaliwa katika huu mji, si mwenu?
Nenda ndani. Nenda ndani. Nenda ndani, nenda ndani.
Mlikuwa mnasema takataka sijui nini, wauliza takataka nyie.
Nisikilize.
Toka nje.
Nisikilize.
Sasa sikiliza, naomba pesa zangu. Kama hamna pesa zangu sitoki hapa. Yaani mimi mtanigaragaza utafanyaje, lakini mimi hapa siondoki.
Ehe. Utatoka kwa hiari yako, sio kwa lazima.
Tutafanyaje? Tutakugaragaza.
Siondoki.
Skola, kabla sijamshika mama yako, kabla sijamrusha juu huko, naomba umshike kistaarabu, mwambie atoke kwenye nyumba yangu.
Huse, mimi nimekukosea nini?
Wewe usilete kisura chako cha huruma. Sina huruma mimi na wewe, toka.
Basi nakuomba mwanangu.
Naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke utoke. Naomba unyanyuke utoke. Naomba unyanyuke utoke. Naomba unyanyuke utoke. Naomba unyanyuke utoke nje. Kumbe amejui. Amejui.
Hivi wewe unajua
Stop.
mwanaume kuongea naongea mara moja, toka nje.
Wewe nieleweshe vizuri, sijakuelewa mpaka sasa hivi unavyoniambia. Yaani unanivuruga akili yangu.
Sasa kumbe wewe hujaelewa nini? Eh? Ina maana vyote nilivyokuwa naongea hapa ulikuwa unaona mimi ninaongea ngonjera au nilikuwa nasoma risala?
Hivi naomba nikuulize swali. Toka nimekuwa na mahusiano na wewe, nishawahi kufanyia kitu gani kibaya?
Sema kweli?
Sitaki unielezee.
Hakuna.
Kwa hiyo umeamua kunitesa mimi au umeniacha mimi niteseke kwa sababu ni mtoto wa maskini, si ndio?
Isa, tayari unafahamu kwamba wewe ni maskini. Mimi nikihitaji msaada nakupa wakati mgumu wewe kunisaidia.
Jana huna hata aibu. Ukanikimbia hospitalini. Na huko ukifika hapo unadai hivi unampenda mwanangu. Kweli ulikuwa unampenda wewe? Au ulikuwa unamchezea?
Mamangu, sio kwamba nimeshindwa kulipia. Nilienda kutafuta hela ili mamangu nikuletee utibiwe.
Uje unitibu. Sasa sikiliza. Mguu uliokuleta leo hapa kwangu ndio mguu wa kukutoa hapa, na iwe mwanzo na mwisho. Kuna mtu aliyekuja kunilipia gharama zote, watoto wanaojielewa, kijana mzuri, kijana mtanashati. Unasikia? Wewe baki na bodaboda yako. Bodaboda kwanza ya mkopo. Na ulisema unampenda mwanangu. Kumtunza umeshindwa kumtunza mimi mama yake. Yeye utamtunza?
Niwasaidie nini?
Samahani. Nina shida na Isa, sijui nimemkuta. Naomba unitie.
Bajei! Baba Jei!
Yes baby.
Kuna wageni wako hapa.
Isa. Naomba nisamehe Isa mpenzi wangu. Najua nilikukosea. Nimetambua makosa yangu.
Okay, simama, simama. Simama juu.
Hapana Isa. Najua nilikuacha na maumivu. Nilikuacha na simanzi. Lakini leo nimejua maisha. Maisha yamenifunza mingi. Mimi
We, unapendana na nani? Wewe uliniona sina thamani? Sawa? Kwa huyu aliniona na thamani. Sawa? Akanizalia mtoto huyu hapa. Juni, tulia. Sawa? Akanizalia huyu hapa mtoto. Sawa? Sasa hivi nina nyumba, nina gari kali, ninapendeza. Kwa sababu aliona na umuhimu na alimtia moyo. So nenda kwa hao umeona na thamani, utampata tu anayekupenda. Sawa?
Basi sawa, nimekubali, lakini naomba basi utupe hifadhi tu ndani ya wiki moja.
Nadhani natosha, nadhani mmenielewa. Mnaweza mkatoka kwao. Nakuitia mbwa.
Furaha, amani sina tena, sina tena. Masikini penzi langu kazima nyota ya jaa, kanimwaga kanitema, naishi kwa kutapatapa, anajifanya